Madhara yaliyonipata, naona nyumba imeezekwa na upepo jana. Kwa hiyo migomba unaiona imeanguka. Kwa kweli hali mnaiona ilivyo ni hali mbaya. Tulilala nje hapo mnapaona mpaka usiku kucha tulilala hapo. Watoto, kuna watoto sita, wengine hawapo, lakini kuna mmoja hapo. Kwa hiyo tumelala nje na hao watoto. Basi hali mnaiona ilivyo. Cha kwanza cha kutusaidia ni njaa. Njaa hii ni njaa mnaiona kwamba imeanguka, maharage yamefariki, mahindi, miogo. Kwa kweli hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ombi langu kwa serikali, naomba msaada, kwa sababu mpaka sasa hivi sina pa kulala, unaona, sina pa kulala, chakula mnakiona si hakipo.
Mimi kwa majina naitwa Barnaba Filibert, tokea kata ya Nkwenda, kijiji Nyarutuntu, kitongoji Kabanga. Tumekuta na janga hili la kuezuriwa na nyumba. Tunachokiomba haswa haswa ni kusaidiwa kupata msaada kwa ajili ya kutupatia chochote walau kuongezea kuwezeka ili kuweza kujenga hii nyumba ili maana sasa hivi nalala nje.
Asanteni. Mimi naitwa Christopher Nicholas Mjuni, mwenyekiti wa serikali ya kijiji Nyarutuntu. Hapa ninapozungumza niko na masikitiko makubwa kwa ajili ya mvua ya mawe iliyopiga jana. Wananchi katika kijiji ninachokiongoza wamepata madhara makubwa, nyumba zimedondoka, lakini mashamba kwa maana ya mikahawa, lakini pia mahindi na maharage, mashamba yote yamevurugwa mpaka sasa hivi ni kilio. Lakini kwa upande wa nyumba zilizoezuriwa mpaka sasa hivi wananchi hawana mahali pa kulala, wako nje. Tunajiuliza tuanzie wapi na tufanye nini? Kwa maana hiyo, naomba tu kwamba Watanzania wanaotusikiliza mpaka sasa hivi tunapozungumza, likiwepo la kufanyika basi lifanyike kwa ajili ya msaada wa haraka, angalau kuangalia kama tunaweza tukawanusua wananchi ambao hawana hata mahali pa kulala.
Naitwa Zura Twaha Kageze, ni afisa mtendaji kijiji cha Nyarutuntu. Kijiji chetu kina vitongoji vinne. Vitongoji viwili vilipata maafa mnamo tarehe 21, tarehe 20 mwezi wa 11, ambapo kulitokea mvua kubwa ya mawe na upepo mkali, ambao upepo huo uliathiri mazao na mvua hiyo ya mawe iliathiri mazao, mashamba ya watu yaliharibika mazao mbalimbali, mazao mfano tuna kahawa kwa uchache ziliharibika, migomba kwa asilimia chache, maharage na mahindi kwa sana. Lakini pia nyumba za watu, makazi, takriban nyumba 11, 12 katika kitongoji cha Kabanga B zimeanguka na watu wao hawana makazi. Nyumba hizo ni sawasawa na kaya 12 ambazo zina wananchi 43 kwa kila kaya tumejumlisha. Lakini pia kuna kitongoji jirani cha Nyarutuntu B, hicho kimeathirika kwenye upande wa mazao ya maharage. Mvua iliyotokea Kabanga B ilileta maji mafuriko ambayo yalienda yakashuka kule bondeni na kuharibu mazao ya maharage. Takriban ekari 35 za maharage zimeharibika. Baada ya kupata taarifa hizo, tulichukua hatua kama serikali kutoa taarifa za haraka kwa ngazi za juu na kuweza kufika kwenye maeneo haya na kujithibitishia uharibifu uliotokea. Tunashukuru sana kwa wananchi kwa kutupa ushirikiano mpaka tukafikia hatua hii.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Lyanga, ni mratibu wa maafa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa. Tumefika hapa na timu ya maafa kijiji cha Nyarutuntu, kata ya Nkwenda, kujionea madhara yaliyojitokeza kutokana na mvua iliyonyesha mawe kwenye hiki kijiji. Tumeona kuna nyumba 12 zimeathirika, nyingi zimedondoka. Tumeona mazao yameharibiwa, tumeona mazao kama mahindi, maharage, migomba, mikahawa imeharibiwa. Tunaendelea kufanya tathmini kuona kwa ukubwa gani yameathirika.